Yezai bwana, leo ni siku ya sita na bado tuko hapa sisi kama Bona TV tukikujuza matukio yote ambayo yanaendelea kipande hichi cha Sabasaba, au sio bwana? Tunafahamu kilele chake ni kesho ambapo itakuwa tarehe 7 ya mwezi wa 7 2021. Nyuma yangu kama unavyoona ni Meet Your Star. Humu ndani kuna mabanda ya wasanii ambao nao wamekuja kipande cha Sabasaba kuja kuonesha biashara zao, wana majambo gani. Kama unavyoona raia wanaingia, raia wanatoka, wapo ambao wamekuja kununua vitu, lakini wapo watu ambao wamekuja kushangaa, washangaji hawakosi. Sasa tunaingia ndani kwenda kuzungumza na wasanii wetu ambao tayari wameshaweka mabanda yao hapa. Je, kwenye biashara zao, biashara zinatoka, watu wananunua ama watu wamekuja kushangaa wasanii? Sasa kama kumshinda go, tukajue ya nani kunani kinachoendelea. Mimi ni Mswazi Mswahihi, na niko on the mic, behind of the camera amesimama maestro. Njoo mwanangu, njoo maestro. Yes, bwana, tayari nimeshaingia inside na kama unavyoona maraia ni wengi sana kipande hiki. Na banda la kwanza ukiingia tunakutana na banda la Gabo Zigamba ambapo naye amekuja hapa kipande cha Sabasaba. Kuna setup ambazo zinafanyika hapa, sasa sielewi, sijui watu watafanya movie ama kuna nini kinachoendelea. Gabo ndugu yetu yule pale naweza nikazungumza naye. Hii setup ni ya vitu gani na wanatuandalia nini kipande hiki hapa? Sasa naona ndugu yangu anatoa maelekezo, lakini pia kuna setting ambazo zinafanyika hapa. Sasa sijaelewa ni setting za nini. Nikutana ndugu yangu bana, kaka vipi?
Poa, inakuwa fresh.
Kaka, naona settings zinafanyika hapa, ni nini ambacho kinachoendelea?
Hiyo ndo Gabs Media bro. Yep.
Kwa mtu asiyefahamu, leo labda tunaenda kufanya tukio gani hapa?
Matukio ya kila siku tu ambayo yanakuwa toka tumeanza hapa, vitu ambavyo vinafanyika ndo hivyo hivyo, kila siku tunazidi ku update kwamba jana tulifanya nini, leo tunafanya nini basi.
Unaonaje msimu huu tofauti na mwaka jana? Kwa sababu kuna watu wanasema msimu huu bwana, mambo yameongezeka kidogo, Sabasaba imekuwa kubwa.
Of course Sabasaba imekuwa tofauti sana na mwaka jana. Na mwaka jana jinsi ambavyo ilivyokuwa, tulivyokuwa tunakutana na ma CEO wa kampuni mbalimbali hapa ndani, tofauti na safari hii, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho wamefanya TanTrade, wamejaribu kuboresha haya mashindano ya 45 kwamba yawe tofauti kidogo na yale mambo mengine ambayo yalikuwa yamepita. Kwa hiyo kuna vitu vimezidi kwa sisi ambao watu wa fursa tunaona vimeongezeka.
Naona kuna t-shirt hapa, kuna vitu vingi, pia kuna tuzo, kuna CD zetu. Biashara zinatoka au ndugu zetu wanakuja kutushangaa tu?
Sisi tupo kwa ajili ya branding. Yep. Sisi tupo kwa ajili ya branding. Hiyo ndio biashara kubwa. Umenifahamu vizuri. T-shirt ni kitu cha kawaida ambacho kinafanyika katika maisha yote ya msimu wote Januari to December. Umenifahamu vizuri bana. Gabs ina dili na nini, labda hizi embroidering, mambo ya branding na nini, ni vitu vya kawaida ambavyo mimi navifanya kila siku. Lakini kuja kushowcase baadhi ya product ambazo mimi nazifanya ni kuwashtua watu ambao walikuwa wanafikiri, ah, kumbe na hichi unafanya, kumbe na hivi unafanya. Yep.
Una lipi la kumwambia Zamaradi kwa sababu ni mtoto wa kike na anafanya vitu vikubwa? Mwaka jana amefanya, mwaka huu tena amejaribu kufanya. Neno lake moja.
Ni superwoman. Yep.
Bwana, huyo ni Gabo Zigamba, kama ulivyomsikia mwenyewe, wao wamekuja kujibrandi na anakuja kuonesha bidhaa zake ambazo sio movie tu, kuna kofia nini, kuna t-shirt na vitu kama hizo. Nataka nisogee banda la pili kwenda kutazama majirani zetu biashara zinatoka. Ili ni banda la Tifa Store. Hapa ukifika hapa kuna vitu vingi sana, kuna shadow, kuna wanja, kuna mafuta, kuna mawigi, kuna maskara zinapatikana hapa, kuna makeup. Ngoja nizungumze hapa na dada mmoja ambaye kama unavyoona watu wanalembwa bwana, watu wanalembeka maestro, watu wanataradadi, watu wanapendezeshwa. Dada mambo? Dada yuko busy mzima.
Poa.
Unaitwa dada nani?
Mzima, karibu. Naitwa Rehema.
Rema. Rema, unaionaje biashara kwa Sabasaba? Leo ni siku ya sita toka tulipoanza siku ya kwanza. Biashara inatoka?
Nashukuru Mungu, biashara ni nzuri. Hata hivyo tunaomba wateja waje kwa wingi kwa sababu huku tumetangaza ofa kibao.
Wacha. Kama Tifa Store mmetuandalia nini?
Tumekuandalieni vitu vizuri tu kwa sababu kama hivyo kuna ofa ambayo ni kama kwa watu ambao wanajua makeup, kuna ofa ya mid set ambayo inauzwa kwa 60,000 unapata na kibegi cha kubebea. Kuna ofa ya 100,000 baada ya 85, yani kwa baada ya 100,000 inauzwa kwa 85. Napata nayo na kibegi cha kubebea.
Lakini vitu vinaenda, mambo yanatoka.
Tunashukuru Mungu, mambo yanaenda.
Au sio?
Una lipi la kumwambia Zamaradi kwa sababu tunaona mwaka huu pia ameifanya hii Meet Your Star, mwaka jana pia alifanya, mwaka huu tena amefanya tena. Neno lake moja kama mwanamke mwenzako.
Mungu amjalie kwa kweli.
Bwana, hili ni duka la Tifa na kama unavyoona wenyewe wamekuambia kwamba wana ofa nyingi sana ambazo wamekuandalia. Sasa kama uko nyumbani, fika kipande cha Sabasaba, banda la Meet Your Star, unakutana na vitu vingi sana. Watu wanalembwa bwana, watu wanapodolewa. Dada, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Naona unamremba dada. Hiyo rangi inaitwa rangi gani hiyo?
Rangi ipi?
Hii unampaka kwenye macho.
Hii namba inaitwa eyeshadow.
Inaitwa shadow.
Eyeshadow, yani zote hizi zinaitwa eyeshadow.
Ah, kwa hiyo hapo unamfanyia nini sasa? Makeup au?
Makeup yani full kabisa ya uso mzima.
Okay, makeup kama hii labda kwa mtu labda ambaye anahitaji inasimama bei gani?
Kwa hapa ofa Sabasaba tunafanya kwa mtu mmoja shilingi 5,000. Tukiwa dukani kwetu tunafanya kwa shilingi 10,000 kwa simple makeup na full tunafanya 25,000.
Okay. Bwana, unakosaje? Ofa imetoka, makeup zinafanywa hapa. Kama una bebe wako, una mke wako, mlete Tifa Store aje kufanyiwa makeup. Asanteni jamani eh. Lakini pia duka la pili la dada yetu Wolper Stylish Mama P, naye yuko kipande hiki bwana, amekuja kubrand vitenge vyake. Lakini pia tunafahamu hawa watu wote wawili, kati ya yeye na Lichi, wote ni wafanyabiashara, na kama unavyoona watu wanapendeza, watu wananunua nguo. Nimekutana na dada hapa ambaye ni muhusika wa hili duka. Mambo mzima, nafahamika kama nani?
Poa, mzima. Sesi Stylish.
Sesi Stylish. Kwa nini umeamua kujiita Sesi Stylish? Kwa sababu umeiba jina la dada?
Hapana, mwenyewe pia napenda fashion, japo naye pia akachangia.
Okay, naona Wolper ni mwanamke ambaye pia naye ameweza kuja kuweka duka lake Sabasaba. Ni vitu gani ambavyo vinapatikana katika duka lenu ambayo mtu anaitazama sasa hivi Bona TV afahamu?
Okay, hapa kuna magauni ya vitambaa, kuna vitenge, kuna ma-t-shirt, kuna miwani, kuna jeans, vinapatikana vyote kwa bei rahisi.
T-shirt kibe gani hapa mnauza?
Sheti 20,000 zinauzwa.
T-shirt 20,000. Maisha itabidi tununue t-shirt moja bwana hapa kwa dada yetu tumuungishe shilingi 20,000, sio shida zetu hizo. Vitenge pia vinasimama bei gani?
Vitenge 30,000 mpaka 28. Yeah.
Biashara zinatoka au maraia wanakuja tu kuwashangaa wasanii na vitu kama hizo? Leo siku ya sita leo, unaonaje hali ya mwenendo wa biashara?
Zinatoka, tunashukuru Mungu.
Watu wananunua.
Yeah. Japo wakushangaa pia nao wapo, ila wakununua pia wapo.
Toka umefika leo ni siku ya sita, watu wamenunua vitenge vingapi?
Siwezi kukadiria ila wamenunua.
Vingi.
Yeah.
Dada tumuone kuja naye hapa leo ni siku ya tatu sijamuona. Why? Kuna nini kinachoendelea?
Alikuwa anaumwaumwa kidogo ya.
Bwana, nilikuwa dukani kwa dada yangu Jacqueline Wolper, Mama P. Hili ndo duka lake bwana. Hapa kama unavyoona kunakutana na vitenge. Kitenge kama hiki, wewe unakosaje kwa mfano? Ukifika hapa bwana unakutana na vitenge vikali. Itabidi tununue kimoja tumpelekee mama kule kijijini na vitu kama hizo. Lakini pia kuna magauni. Nataka nitembelee banda la pili baada ya kuona vitu ambavyo vinavyoendelea hapa kwa Wolper. Sasa hivi tunaelekea kwenye banda la Irene Uwoya, dada ambaye anafanyaga mabalaa yake mjini, dada ambaye anatikisa jiji na ashafanya birthday nyingi sana mjini, na watu wanajiuliza huu wazifa anautolea wapi? Kwa hiyo dada pia naye Irene Uwoya kama unavyoona juu hapo, hili ndo press yake ambayo naye ameweza kujitengea na kuna bidhaa mingi sana anauza. Ngoja tuzungumze na wahusika ambao wanahusika humu ndani. Brother Roy, mambo vipi?
Ni shwari, inakuwaje?
Kama kaa.
Fresh.
Nani mwanangu?
Lloyd.
Roy, tunaona mmetuwekea bidhaa mingi sana. Mmejiandaa vipi? Mmejipanga vipi msimu huu wa Sabasaba?
Ah, maandalizi ni mazuri, tumejiandaa vizuri tu, tuko fresh. Yeah.
Unaonaje mwenendo wa biashara? Biashara zinatoka au maraia tu wanakuja kushangaa wasanii na vitu kama hizo?
Hapana, mwamko ni mkubwa na watu wako wananunua, yani it's good, it's big. Wow.
Na watu nilisikia wanalalamika, wanasema mbona Uwoya hatumuoni kwenye duka lake, mbona haji kutuhudumia kama wasanii wenzake wanavyofanya? Dada ametingwa sana na mishe za town au ni nini?
Mbona alikuwepo jana na amewahudumia watu wasiopungua kama 100 mpaka 50 hivi. Yeah. Na yuko njiani anakuja.
Wao maraia wanaolalamika wao ni walichelewa kufika au ni aje?
Hawajalalamika kwa bahati mbaya, ni Elkamas ambao wao wamewahi kufika before yeye hajafika. Kwa hiyo sio kwamba wanalalamika kwa bahati mbaya, wana haki ya kulalamika kwa sababu kiukweli wao walipopita kweli hakuwepo, lakini sio kwamba haji, anakuja.
Mtu labda ambaye yuko nyumbani sasa hivi anatazama Bona TV anataka kufahamu Uwoya ametuandalia nini Sabasaba, kwenye duka lake kuna vitu gani, kuna product gani ambazo zinapatikana hapa?
Well, hapa tuna product nyingi. Ana product kama za aina 6 au 7 tofauti.
Yes, kuna hii hapa Rene Brightening Body Lotion ndo anayotumia yeye Irene mwenyewe. Yes.
Dada ndo anatumia bwana vitu hivi. Ukimuona ukipishana na dada, ukimwona ananukia nukia, hivi ndo vitu vyake bwana anavyotumia.
Ambayo anachanganya na hii hapa serum yake ambayo ni Rene Brightening Serum. Sure. Ambapo hizi anachanganya kama tatu. Alafu kuna hii anti-aging ambayo inamrudisha ngozi yake kuwa ya utoto na ujana kiasi. Anachanganya mbili ndani ya hii hapa. Yes, alafu kuna hii hapa Rene Brown Skin Lotion. Hii ni natural organic skincare ambayo inawafanya mtu, yani kwa wale watu ambao wana brown skin na hawapendi kung'aa kufanya, kwa hiyo inakuwa tu na rangi fulani, caramel fulani hivi. Yes.
Hii bei gani kwanza kabla tujaenda huko, hii hapa inasimama bei gani?
Hii ni 70,000.
70,000.
Yeah.
Yaani kwa muonekano wa dada tunavyomuona anang'aa bwana, kumbe anatumia shilingi 70,000 tu.
Yeah, ni 70,000. Hii hapa brown skin ni 50,000. Serum zote hii anti-aging pamoja na brightening serum ni shilingi 20,000 20. Shower gel ni 20,000 as well, kwa ajili ya kuogea. Na kuna hii ya kiume, watu wengi wananiulizaga, leo unapaka nini? Your skin is smooth, sijui ina glow, inafanya nini? This is my secret. Hii mimi ndo natumia. Hiyo nachanganya na hii hapa anti-aging kwa sababu me ni forever young. Sifikiri kuzeeka leo wala kesho. Maybe tu yani ukubwa wa akili na vitu vingine vitaendelea kuwa vya kikubwa, lakini kwa muonekano I want just to remain here I am.
Roy hatumii kitaulo bwana, msije mkasema anatumia kitaulo, vitu vyake ndo hivi jamani. Hatumii kitaulo bwana brother.
Sure.
Okay. Unaonaje msimu huu na mwaka jana?
Yeah, mwamko umezidi. Mwamko umezidi kuwa mkubwa ya zaidi ya mwaka jana. Mwaka jana ulikuwa ni mzuri na mkubwa, lakini this time imekuwa bigger and bigger. Yeah, imekuwa zaidi ya mwaka jana.
Wewe ni mtu wa karibu sana wa Irene. Nataka nifahamu, hujamshauri dada naye kufanya kama anavyofanya Zamaradi, kwa sababu dada anaonekana uwazi nao, mara tunamuona Zanzibar kwenye maboti, mara ile komnio inafanywa kama harusi. Hujafikiria vitu kama hivyo?
Yaani kufanya kama Zamaradi kivipi, sorry?
Yaani kufanya kama Zamaradi, kuandaa kama hivi anavyoandaa Zamaradi ambavyo ameandaa na ameweza kualika wasanii wenzake.
Sasa ndio maana kuna Zamaradi na kuna Irene. Irene akifanya ya Zamaradi, ya Zamaradi atafanya nani? Na ya Irene atafanya nani? Yaani kuna Zamaradi anatakiwa afanye ya Zamaradi, alafu kuna ya Irene anatakiwa afanye ya Irene. That's it. Hayo ndo maisha. Ya, yani usitake kuwa fulani. Kuna vitu tu kabarikiwa mwingine, you have to appreciate and you have to learn from them. Sio kila kitu unatakiwa tu uangalie kwa jicho la wivu au kutohoa kwamba nataka nikiibe hiki. No, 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 no. Yaani kama ni idea Zamaradi angekuwa mchoyo angeamua kuandaa hiki kitu na kusema kwamba ni cha kwake na watu wataingia huko kwa kuwalipisha. Lakini she's just doing it with a pure heart and free, kwamba anataka kuinua watu, anataka kuappreciate kazi za watu, za wasanii na watu ambao ni maarufu, which is the good idea. Sasa Irene akisema tena interfere, it's not a good thing. Haiwezekani pia. Hiyo sio kitu kizuri.
Roy kama kajipangua hivi kanipiga kikono. Neno lako moja kwa Zamaradi kwa vitu ambavyo amevifanya mwaka jana na mwaka huu pia.
Zamaradi mi kila na, anajua ninachomwambiaga yeye mwenyewe, but anajua ninapomuona she's a good woman, bigger kichwani, sijui yeye anaelewa, ni yuko vizuri sana. Mi namwombea aendelee kuwa na moyo huo huo wa kusupport, sio tu hata kwa sababu ukijaribu kuangalia kuna kitu watu hawajui. Kuna watu kwenye haya mabanda ni watu wa kawaida, lakini ukikaa naye anakuambia kabisa, Loy, unajua I didn't expect kwamba Zamaradi mimi naweza nikakaa naye nikamwambia tu kwa DM I have this nafanya, na akanisupport nikaja kwenye hili banda. So you can see ni mtu ambaye anaweza kumshika mkono mtu yoyote. Kwa hiyo namuombea aendelee kuwepo kwa sababu kuna maelfu ya watu tunaishi kwa sababu yeye anafanya vile anavyovifanya. Kwa hiyo aendelee kufanya wonders anazozifanya kama anavyojiita yeye ni Wonder Woman.